Leo vile vile ni majaliwa, lakini kila mtu huwa anategemea kwamba tushinde, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba tunatia ile moyo wa kushinda. Ya pili ninasema kwamba nilifikiria kwa ajili tunajua tabia kwamba tunapocheza timu ya taifa basi watu wa Simba saa nyingine wanashangilia wachezaji wa Simba na wengine wa Yanga wanashangilia wachezaji wa Yanga, basi tukaona kwamba tuhamasishe na vijana. Kwa hiyo tukachukua t-shirt 2000 ili watoto wa shule tuwapatie hizo t-shirt ili wale hawana makundi, ingawa na siku hizi watoto wa shule vile vile wanashabikia Simba na Yanga, lakini ingalao tuwajenge kutoka sasa hivi kwamba uzalendo ni zaidi kuliko Simba na Yanga. Na wanapokuja basi kuna mambo mawili. Kwanza tunawajenga uzalendo kwamba timu ya taifa ni kwanza. Ya pili, na wao wajue kwamba Mungu akijalia wakiwa wakubwa basi wachezee timu ya taifa ili Watanzania milioni 60 watakuweza kuwashangilia. Ya tatu muhimu vile vile ni kwamba tunataka kuencourage watoto wawe wanacheza mpira. Mtoto anapocheza mpira hana muda wa kwenda kuvuta madawa ya kulevya, anakuwa busy na mchezo. Basi tunataka tuhamasishe watoto wawe wanacheza mpira ili waweze kuondokana na hii tabia mbaya ya. Mimi actually watoto wangu wanasoma Marekani, wao ndio wameniambia, mzee, tunataka uende uhakikishe kwamba timu yetu inafuzu. Ingekuwa nitamuonesha katibu mkuu kwamba ni wanafunzi, lakini hii timu ya taifa sio ya wa Dar es Salaam. Hii timu ya taifa ni Watanzania wote, sio tu wanaishi hapa, lakini wanaoishi kila kona ya ulimwengu.